Wito umetolewa kwa wenyeji wa kaunti ya Garissa kuwachagua wanawake katika uchaguzi mkuu ujao kwa nia ya kubadili mkondo wa kisiasa kwa jamii ya wafugaji ambayo haitambui uongozi wa wanawake.
Katika mkutano ulioandaliwa na shirika moja lisilo la kiserikali la Eco Africa na kuleta pamoja wazee wa jamii hiyo, vijana na viongozi wanawake, ilibainika kwa changamoto kubwa kwa kina mama kutoka maeneo ya wafugaji ni mila potovu inayowanyima nafasi katika uongozi hali wana uwezo wa kuongoza.
Ukosefu wa elimu ya kutosha na hamasisho kuhusu haki zao za kidemokrasia pia amechangia kuongeza vikwazo kwa wanawake wanaojitosa kwenye ulingo wa siasa.
Kina mama wakielimishwa, nadhani kila mama atapigania haki yake kisawa. So tunaomba serikali isaidie kina mama huko mishinani, hawajui chochote, wanakaa tu hapo bila elimu. Ile kazi wanafanya, bwana akimwambia aende hivi siku ya vote atapotea tu, huyo mama hawezi kucast hiyo vote yake, na vote nyingi sana zile zinapotea ambaye haikastiwi ni ya kina mama.
Yes, since independence sisi tumewachwa nyuma kwa sababu ma MPs tulikuwa tunachagua wanaume peke yao na wanawake walikuwa wananyimwa haki. To say the fact, sisi tumeona ya kwamba tuchague mwanamke as an MP because huyu mama she is a mother na anajua shida ya nyumbani.
Wamama hasa hata kwa dini ni hawa ndio wanaeneza mzuri, na nimeona community yangu wana dhulumu wamama kabisa. Moja, mzee hataki mama aende mahali anataka aende vote, anataka asikie amri yake tu. Amri ni ya mzee, anaambia mama tupite pita upande yangu. Mama hana sei, na hata mama akisimama kuja kuleta maendeleo, hasa community yangu wanamkataza na hawataki aende mambo ya siasa, asiende alete maneno mazuri, kwa sababu hiyo jina ndio hawataki. Wanataka kila kitu wanaume tu walete.
Wajua, tangu miaka 10 tulipopitisha katiba mpya ambayo ilikusudi kuhakikisha kwamba zile rights za kina mama zinapatikana, inasikitisha manake baada ya miaka 10 kuna mambo ambayo hatuja achieve. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba kuna wanawake zaidi ambao wamepewa viti vya uongozi, na ndiposa tumekuja hapa kuhamasisha jamii na kuhakikisha kuambia kwa nini kuna haja ya kuchagua kina mama.